Wakati CCM ikiwa bado inaendelea kutangaza baadhi ya watu ambao wamepitishwa na ambao wamekataliwa. Sasa kuna watu ambao wametolewa katika hiki kinyang'anyiro. Wengi walikuwa wanawatolea macho watu ambao ni mashuhuri, hata sura zao pia zinajulikana public. Moja kati yao ni Gwajima. Gwajima bwana, wengi walikuwa wanamtolea macho wakiamini kwamba huenda kwenye hiki kipindi cha hiki kinyang'anyiro cha kuangalia nani aende nani abaki, ni wengi walikuwa wanajiuliza Gwajima bwana ametolewa. Acha tu nikupe hii story, na hapa nitakuletea watu ambao waliitikisa Tanzania na walikuwa wanaonyesha jinsi gani wao wapo na misimamo, licha ya kwamba walionekana kama wajinga, lakini walionyesha misimamo. Lakini hawa watu bwana wote wametolewa, hatujui kwa nini na wameangalia vigezo gani, lakini tuacha nikujuze kwamba hawa watu wametolewa. Mmoja wapo ni Gwajima. Tunajua bado vuguvugu lake linaendelea, na yeye alijitangaza kwamba bado ni mwanachama wa CCM. Na tulikuwa tunaijua hilo na tulikuwa tuna imani kwamba huenda atagombea kwa mara nyingine, lakini haikuwa hivyo, ametolewa, yani jina halijarudi kabisa. Kwa hiyo Kawe sasa hivi ndio imebakia plain, na ametolewa kabisa kwenye kinyang'anyiro cha kuchuja wagombea. Yani huu mchujo ni wanaangalia yupi ambaye atachukuliwa kwenda kwa wale wazee wa kupiga X na kukata. Sasa mtu mwingine aliyetolewa kwenye hicho kinyang'anyiro ni Luhaga Mpina, huyu wa Kisesa, na yeye pia ametolewa, yani hayupo kabisa kwenye kugombea. Da, inauma sana, sijui ni kwa sababu gani, lakini acha tu nikukumbushe kuna vitu ambavyo Luhaga Mpina alivizungumza mbele ya Rais Samia, na rais aliweza kama vile kuonyeshwa kutofurahishwa na maneno yake baada ya kusema kwamba wao watu wa Kisesa bado wanamdai Rais Samia. Kwa kuna vitu ambavyo Luhaga Mpina alizungumza na rais akaja akavirekebisha na akamwambia vitu vingi sana alivizungumza, mpaka kumuita yeye sio mbunge tu wa jimbo, yeye ni mbunge wa taifa zima. Mtu mwingine aliotolewa ni Gambo. Tunajua huyu ni mpinzani mkubwa na ni mpinzani namba 1 wa Paul Makonda, na alichukua fomu kwa ajili ya kugombea jimbo la Arusha mjini, lakini na yeye amekatwa, ametolewa. Lakini ngoja nikurudishe before ya yeye kutolewa, ni kipi ambacho kilimsibu? Labda huenda ilikuwa ni sababu Gambo bwana alikuwa na vita nzito sana pale Arusha baina yake yeye na Paul Makonda, na Makonda ameachwa, na kitendo cha Makonda kuachwa ni kutengenezewa njia rahisi kabisa yeye kwenda kuwa mbunge wa Arusha mjini. Sasa Gambo ametupwa. Na kilichofanya atupwe hatujui, ila tu acha nikwambie kwamba Gambo alikuwa kwenye vita nzito baina yake yeye na Paul Makonda. Maneno walikuwa wanatupiana sana, wakijitambia, huyu akitamba kwake na akitamba kwake. Kwa hiyo ni vingi. Mtu mwingine aliyetolewa kabisa huyu ni Ummy Mwalimu. Yeye bwana achana napo huko bwana, na yeye katolewa. Kwa hiyo bwana, hawa ndio watu ambao wametolewa. Yani tulikuwa tuna imani na wapo wengi, January Makamba na wengineo wengi, lakini cha ajabu kuna watu ambao wamepita. Shaffih Dauda akapita, Baba Levo kapita, na wengineo wengi wamepita. Lakini Engineer Hersi naye wamembwaga. Kwa hiyo usije ukadhani labda wameangalia tu kwa sababu hawa watu walikosoa serikali nini, walikuwa wanazungumza maneno fulani. No, haiko hivyo. Sasa tunajaribu kusikilizia ni kipi ambacho kitakachoendelea, lakini ukweli na uhalisia ndo huo. Kuna watu ambao wameshatupwa nje kabisa, yani hawapo. Ndo kama hivyo nimekwambia, Gwajima hayupo kabisa. Kawe sasa hivi inatafutiwa mtu mwingine kabisa. Mwingine nimekwambia ndo kama hivyo Luhaga Mpina, Ummy Mwalimu, lakini na wengineo wengi wametolewa. Nini maoni yako? Je, unahisi ni nani kati ya hawa nilokutajia hapa ametolewa na wewe ulikuwa unatamani kumuona anaendelea kuwa mbunge katika jimbo fulani ama kuendelea kuwa kiongozi katika sehemu fulani? Drop comment, tutakomentisha kinoma noma. Subscribe, bye bye.